Jinsi ya kujenga nyumba imara kwa bajeti ndogo. Unatamani kumiliki nyumba yako mwenyewe lakini unaogopa gharama? Watu wengi huamini ujenzi ni lazima uwe na mamilioni ya kutisha, lakini siri iko kwenye mipango na sio ukubwa wa mfuko tu. Leo nakupa kanuni 7 za dhahabu zitakazokuwezesha kujenga nyumba imara bila kuumiza uchumi wako. 1. Anza na michoro sahihi. Hii ni ramani kamili. Usiingie saiti bila ramani au michoro. Mchoro kamili unaonyesha kila sehemu ya nyumba kabla hata tofali la kwanza halijawekwa. Hii inakusaidia kuepuka makosa ya kubomoa jenga tena yanayopoteza fedha nyingi. Kumbuka, mchoro sahihi ni nusu ya ujenzi. 2. Jenga hatua kwa hatua. Usijaribu kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Kama bajeti yako ni finyu, panga awamu. Anza na msingi, kisha kuta, kisha kuezeka. Hii inakusaidia kudhibiti mzunguko wa pesa na kuhakikisha kila hatua inakamilika kwa kiwango cha juu bila presha. 3. Tumia fundi mwenye ujuzi, sio fundi wa bei rahisi. Hapa ndio wengi wao wanachanganya. Kuna fundi mwenye utaalamu na ujuzi mkubwa, anakuwa na kiwango cha juu cha bei, lakini kuna fundi wa bei rahisi, kwa sababu hajui ujenzi, hata gharama hazijui, kwa hiyo huwa anataja tu. Hapo ndipo wengi wanapofeli kuchagua fundi, kisa tu ni rahisi. Kunaweza kukugharimu mara mbili baadaye. Kwa marekebisho, tafuta fundi mwenye uzoefu na rekodi nzuri. Ubora, durability, ndiyo sifa kuu ya nyumba. Usicheze na fundi. 4. Nunua vifaa kwa msimu sahihi. Gharama za vifaa hupanda na kushuka. Kuwa mjanja, nunua vifaa wakati wa ofa, mfano mwisho wa mwaka au msimu ambao mahitaji ni madogo. Ukipata punguzo la 10% kwenye kila bidhaa utajikuta umeokoa mamilioni mwisho wa siku. 5. Usimamizi wa karibu. Hata uwe na fundi mzuri kiasi gani, usimamizi ni lazima. Supervision ya karibu inazuia upotevu wa vifaa, sementi isipotee na kuhakikisha kila kitu kinaenda kama mchoro unavyosema. Macho ya mwenye mali ndiyo yanafanya nyumba isimame. 6. Tumia makadirio halisi. Acha kufanya kazi kwa hisia. Pata bill of quantity, hii tunaita BOQ kwa kifupi. Inakuonyesha gharama halisi kulingana na bei ya soko. Makadirio yasiyo, hapa sasa ndio natakiwa uwe makini kwenye hii. Makadirio yasiyo sahihi yanakusababishia kukwama njiani au kupoteza fedha kwa vitu visivyo na tija. Jambo la saba na la mwisho hili, wekeza kwenye moyo wa nyumba. Kwenye ujenzi kuna sehemu za kufanya mokozi na sehemu za kuweka nguvu. Tenga bajeti kubwa kwenye msingi, kwenye dari, rinta na paa. Hivi ndivyo viungo muhimu vinavyobeba nyumba. Kwenye urembo wa ndani, finishing, unaweza kupunguza gharama sasa na kuboresha baadaye ukishahamia. Hitimisho: kujenga nyumba bora siyo miujiza, ni busara ya bajeti na mpangilio sahihi. Kumbuka, unaweza kujenga nyumba ya kisasa na imara bila kuvunja benki kama utafuata misingi hii. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Hawa ni mambo ya muhimu tunayofanya kwa Mjenzi wa Nyumba TV. Kwa Mjenzi wa Nyumba TZ, kwa huduma za bora za ramani, makadirio ya ujenzi na ushauri wa kitaalamu unaweza kutupata. Pia tembelea tovuti yetu ya www.mjenziwanyumbatz.com. Sisi tupo hapa kuhakikisha ndoto yako ya kumiliki nyumba inatimia Kwa gharama nafuu. Pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa kazi mbalimbali. Ninachora ramani za nyumba aina zote, ninajenga nyumba aina zote, ninapaua mapaa ya aina yote, ninapiga plasta, ninapiga blundering na kufunga gypsum board. Pia nina skim na kupaka rangi na ninamaliza na kazi ya tiles. Hizi ndio kazi ambazo ninazifanya mimi mwenyewe. Kwa mawasiliano na zaidi, wasiliana kwa hizo namba unazoona zinaendelea kupita hapo chini. Utaongea na mimi mwenyewe mwenye sauti hii na sio mtu mwingine. Kama kuna chochote ulichoweza kujifunza hapo, naomba uweze kucomment, kusubscribe, kulike na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba ili watu wengi zaidi wazidi kuhamasika na kujifunza kila siku. Shukrani.